Ya pressure mechi kwetu ilikuwa tough kidogo, kwa sababu tumetoka kupoteza michezo mitatu mfululizo ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Kwa hiyo kama mashabiki tulikuwa tunahitaji matokeo ya alama tatu kwa lazima. Kwa hiyo wachezaji walikuwa na pressure kubwa sana ya kuitafuta matokeo kwa lazima, lakini game ilikuwa nzuri na Mungu amekuja na plani yao ya kutulia, kulinda na kushambulia kwa kushtukiza, kwa maana ya kwamba walishaona hizo chansi za mashambulizi ya kushtukiza kutoka kwenye mechi karibuni mbili tatu za Young Africans ambazo zimepita, kama kutoa mechi ya Tabora, mechi ya Al Hilal Omdurman, Young Africans matokeo yote tulipoteza kwa mipira ya kushtukiza, counter attack. Kwa hiyo Namungo nao alikuja na staili hiyo hiyo, lakini uzuri wa kocha wetu mpya aliweza kuwasoma na akawa ameziba ile mianya, kwa maana kwamba kumchezesha Duke Abuya kwenye eneo la midfield ya chini double pivot pamoja na Mudathir Yahya, basi ilisaidia kwa kiasi fulani, kwa maana ya kuto kuondoka wote kwenda kushambulia. Walikuwa wanatakiwa wabaki mpaka kwenye mstari wa katikati ili kuwasaidia mabeki wa kulia na kushoto pale ambapo inapigwa mipira nyuma yao, basi awe wa kwanza kiungo kabla ya beki wa katikati, na hata ikipigwa kwa kushoto kwa Kibabage awe wa kwanza ni Duke kabla hajasogea Dickson Job. Kwa hiyo ile ndio ilituimarisha na kuziba mianya yote ya wapinzani wetu. Baadaye tukawa tunaweza kutengeneza nafasi Kennedy Musonda kwenye ubora wake, kwa sababu akiwa kwenye eneo la mwisho lile la juu anawanyima uhuru wapinzani kwenye kutuliza control ball ya mabeki na goalkeeper, inakuwa anawapa pressure kwenye pressing yake. Yeye akiwa kwenye lile eneo hafanyi jogging. Yaani unajua kuna kujogging na kuna kufanya pressing. Kennedy Musonda anafanya pressing, anawanyima wapinzani pumzi za kutuliza mipira. Kwa hiyo kwenye ule ubora ikatusaidia sisi kuwapa pressure Namungo, tukapata nafasi ya kwanza ya goli ambayo itengenezwa vizuri na kutoka kwa Maxi Mpia Nzengeli, lakini baada ya kumtoa Max Nzengeli kuja kumwingiza Prince Mpumelelo Dube, alitaka kumfanya Kennedy Musonda aendelee kufanya ile high pressing yake ambayo alikuwa anaifanya tangu ambapo ameanza kucheza kama top striker. Baadaye ikatupelekea Clatous Chota Chama ambaye akiwa kwenye eneo la mwisho, utulivu mkubwa, ana uwezo wa kupiga penetration, ana uwezo wa kuachia assist ambazo zitakuwa na manufaa. Katengeneza nafasi kama tatu Clatous Chota Chama, na ikimpendeza mwalimu Clatous kwenye ubora huu anafaa kuwepo kwenye kikosi cha kwanza kabisa, yani bila shida.
Godi, kwa namna moja au nyingine leo soka la Kijerumani limeonekana hapa.
Ile gusa achia twende kwao ndio hii ambayo ulikuwa unaiona kwamba Clatous Chota Chama hana papara kwenye eneo la mwisho, ana uwezo wa kumwekea mtu akafunga. Umeona Prince Mpumelelo Dube, kuna pasi ambayo ilipigwa kutoka kwa Duke Abuya ilienda moja kwa moja kwa Prince Dube akaikanyaga tena kwenda kwa Clatous Chota Chama, baadaye akataka kumtengea mtu akapiga msumari ikawa blocked, lakini ile ndio gusa achia twende kwao. Kocha Ramovic, mashabiki, kuna namna ambavyo tunahitaji kuwa watulivu. Kila mwalimu ana plani yake. Sisi ni mashahidi wote kwamba Gamondi roho yake ilikuwa ni Maxi Mpia Nzengeli, na mwalimu mwingine anapokuja kwenye timu anakuwa na yeye na mifumo yake, anakuwa na yeye aina ya mchezaji ambaye anataka kumtumia akawa roho yake. Lakini pale ambapo mwalimu anafanya substitute labda ya kumtoa mchezaji fulani, washabiki kuto kukubaliana naye mwalimu, wakati yeye ana plani yake ambayo tayari ameshaiona italeta impact, tunakuwa hatumtendei haki mwalimu. Tumwache mwalimu afanye majukumu yake, sisi tutamhukumu mwishoni mwa msimu. Yaani tukiendelea kumpressurize mwalimu kwamba sawa, labda Max ndio kipenzi chetu, lakini mbona ameanza wai, akitoka tunapiga kelele. Tuwe watulivu. Kuna kitu kinapikwa cha Kijerumani ambacho mwalimu yeye ni katika falsafa yake anachokiona kwamba ni sahihi, tumwache afanye kile ambacho ni sahihi kwake kuliko kumshauti, kwa sababu alivyotoka Nzengeli akaingia Dube, kuna impact yake umeiona Dube ambayo alienda ku create chance kwa Chama, ali create chance kwa Kennedy Musonda. Kwa hiyo kila mwalimu ana plani zake, na pira la Kijerumani suni tu, yani litaendelea kuwaingia wananchi taratibu taratibu. Hizi hesabu tutazokuwa tunazipigia kelele baada ya kuwa tunamwelewa mwalimu nini anakihitaji, Naamini watu wote tutakuwa tuna enjoy pila la Kijerumani.
Sawa, labda kwa watani wenu kuna kitu walikuwa wamekiona, wamepoteza mfululizo na wapo juu pale. Kuna kitu gani cha kuambia?
Wametamba hao madunduka wametamba sana kwamba tutapoteza mechi 6 mfululizo. Kila mtu alikuwa anaongea lake. Hii ni football. Mimi nimewaeleza kwamba tumepoteza mechi 3 lakini katika mazingira tofauti. Al Hilal kutufunga ni sehemu ya mchezo kwa sababu ni wakubwa wenzetu na ile ni klabu bingwa Afrika. Lakini kupoteza na Tabora, mechi ya Tabora tulipoteza backline yetu yote ya watu wanne. Tulimpoteza Yao siku hiyo ya mechi, hatukuwa naye Dickson Job, hatukuwa naye Ibrahim Bacca, hatukuwa naye Shadrack Kiboka. Kwa hiyo lile eneo la ulinzi lilikosa uimara wake. Kwa hiyo hakukuwa na sababu nyingine yoyote, na ninawaeleza tena kwa mara nyingine, Young Africans kwenye uongozi juu mpaka kushuka kwenye management yetu hakuna shida. Yaani mimi ni shabiki ambaye niko pale naona hakuna shida. Ni football, tumepoteza kifootball na sisi mashabiki wa Yanga tumekubali kwamba tumepoteza nini kimpira. Ila wenzetu wakipoteza katika mazingira hayo huwa hawapendi kukubali. Waziri Mkuu si aliongea hapa juzi, si mlikuwepo? Kasema Yanga wakija hapa watapigwa tena. Yanga tumekuja tumeshinda. Tulimpigia makelele sisi waziri mkuu, lakini wenzetu wameguswa kidogo na mkuu wa mkoa, kila mtu kamwandama. Sio mpira, wale wenzetu sio watu wa mpira, wale ni madunduka ambao yani mpira kwao ni kitu kigeni, ila kwa mashabiki wa Yanga mpira ni kitu cha kawaida. Yani tunajua kwamba kuna kupoteza na tukipoteza tunakubali na bado tuko na timu yetu. Tumekuja mabasi mangapi? Zaidi ya mabasi 20 kutoka Dar es Salaam. Achana na watu mmoja mmoja ambao wamekuja na private car zao. Ni kwamba tumepoteza 3 mfululizo, lakini bado tuko sambamba na timu yetu. Tutashinda pamoja, tukifungwa tutafungwa pamoja na tukidraw tutadraw pamoja. Sisi ni Yanga, hatuna kimbilio lingine. Wapelekeeni salamu. Winning momentum imeanza kupatikana hapa Namungo. Tutaenda kushinda kila mchezo ambao utakuwa mbele yetu. Kila mchezo ambao utakuwa mbele yetu. Hivi hivi slow but sure, tusiwe na haraka nayo. Yaani hii pila la Kijerumani inaanza slow but sure. Ikishaanza kukubali kwenye kasi yake itakuwa ni inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Pengine Godi, zile kelele hatuzisikii sasa hivi za GSM mara kudhamini timu ngapi?
Huwezi ukazisikia, huwezi ukazisikia. Utazisikia wapi? Utazisikia wapi wakati Yanga akapoteza mechi 3? Lakini utazisikia endapo tutashinda mfululizo na wenzetu wakianza kupoteza. Wamesema wanataka bato na sisi la nje ya uwanja, kwamba wanalofanya wao kutengeneza watu ambao wanasafiri na timu ya Yanga kwenda kutia uadui. Si wamekuja nao hapa wakawauliza wamekwama wapi, na watakwama leo, watakwama kwa mfululizo. Sisi tuna akili timamu, huwa tunafeli wakati wa kwenda, wakati wa kurudi huwa hatufeli. Tunajua yani tunajua watu wao kuanzia watatu mpaka watano, wote tunajua. Wasiwe na wasiwasi, wakae kwa kutulia. Sisi hayo ndo mambo yetu na tunayajua zaidi yao wanavyoyajua wao. Kaeni kwa kutulia, kuna mechi zao za kupoteza zipo, na zitakapokaribia nitawaambia hii wanaondoka.
Okay, shukrani.
Haina noma.